Zangu waandishi wa habari, kama alivyotangulia viongozi zangu kusema kwamba hii ni press yetu ya kwanza tangu tumefanya uchaguzi wa baraza jipya la wazee taifa. Baada ya uchaguzi tu tulikubaliana baraza letu kwamba ajenda yetu ya mwanzo kabisa safari hii kama baraza la wazee itakuwa ni kudai tume huru ya uchaguzi Tanzania. Tukasema itapotokezea tutafanya press yetu ya kwanza, basi ajenda yetu itakuwa ni hiyo. Kwa hivyo hii ni press yetu ya kwanza, kwa hivyo tunatekeleza yale ambayo tulikubaliana nayo tangu mwanzo. Kwa umuhimu wake, sote nafikiri tunafahamu kwamba kwa sasa hivi hatuna tume huru ya uchaguzi nchini kwetu. Hiyo inaitwa tume huru, sote tunashuhudia ni makada wote wa CCM. Hao ni makada wa CCM waliopewa jina la tume huru, kwa hivyo hawatoweza kuwa, hawako huru. Ni watu ambao wanaofuata amri, wanaopata amri kutoka kwa viongozi wao na wanatekeleza vile ambavyo wanatakiwa wafanye. Sasa kwamba nchi hii ni nchi ya Watanzania na nchi ambayo inafuata mfumo wa vyama vingi, ni nchi ambayo inafuata mfumo wa demokrasia, ndio maana wazee tukasema kwa nguvu zetu zote sisi wazee tukishirikiana na Watanzania wote lazima tudai tume huru. Lazima tume huru ipatikane kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa bahati, hivi karibuni kabla sisi kuwahi kutoa presi yetu, nafikiri sote tulimshuhudia katibu mkuu wa chama tawala CCM Mheshimiwa Bashiru akifanya kejeli juu ya tume huru ya uchaguzi. Mheshimiwa Bashiru alisema kwamba kuna watu, sijui kwa nini asisema kama akataja chama chote, useme tu Mheshimiwa Bashiru kwamba Chadema, lakini yeye alisema kuna watu wanaomba tume huru ya uchaguzi. Akasema sisi CCM hatuhitaji tume huru ya uchaguzi kwa sababu watu wanaodai tume huru ya uchaguzi, alisema yeye Bashiru kwamba hawana wapiga kura, tume huru haipigi kura. Lakini asema wao CCM wana watu wengi sana, kwa hivyo hawahitaji tume huru, na sisi tunaulilia tume huru, kwa hivyo tunataka huruma au msaada wa tume huru ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu anasema hawa hawana wanachama kuwapigia kura. Wanasema wao CCM wana wanachama kwa sababu wameinua kiwango cha elimu, wameweka elimu bure, wameinua kiwango cha afya, wamejenga mabarabara, wameagiza mandege na wamefanya mambo mengine mengi. Kwa hivyo wanachama wengi, wana wanachama wengi sana kuwachagua. Akauliza, nyinyi mnaodai tume huru mna wanachama kutoka wapi? Sasa kwanza kabla sijaendelea na mada yetu ya tume huru, ningependa nimjibu Mheshimiwa Bashiru kwa sababu ameonyesha dharau kubwa sana kwa wale wote wanaodai tume huru katika nchi hii. Bora tumjibu, tusimwachie ende hivi. Kasema kwamba sisi wanachama wetu wanatoka wapi? Tutamweleza kwa kifupi sana. Sisi kama chama cha Chadema, huu mwaka wa pili sasa hivi tunafanya kitu kinaitwa Operation Msingi, Chadema Msingi. Hiyo ni operation tumefanya karibu miaka miwili na ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama. Tumeimarisha chama chetu nchi nzima, Tanzania nzima, mikoa yote tumefika mpaka vijijini. Tuna muundo wa chama uliokamilika kwa asilimia karibu 90. Kwa hivyo chama chetu kiko imara, tuna wanachama wengi sana nchi hii. Lakini kwa kumjibu tena Mheshimiwa Bashiru akiuliza wanachama wetu wako wapi, sisi tutaambia wakulima wetu wote, wakulima wote wa Tanzania ni wanachama wetu, kwa sababu madhila waliopata wakulima wa korosho hawana imani tena na CCM. Wote wale wanaitegemea Chadema kuwa ndio chama, ndio mwokozi wao. Wakulima wa pamba wote kutokana na bei ndogo waliopangiwa, wote hawana imani na chama tawala cha CCM. Kwa hivyo wote wale wana tegemeo lao ni Chadema. Wafugaji wote hawana msaada wote, hawana chochote wanachofanyiwa na serikali hii iliyoko madarakani.
Kwa hivyo wote tegemeo lao ni Chadema. Wamachinga wote hawana imani na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jua umaskini wao, jua udhaifu wao, jua matatizo yao, lakini wameambiwa lazima walipishwe 20,000 kama leseni ya kuendesha biashara zao kwa mwaka. Si Chadema ndio wanasema hakuna vitu kama hivyo kwa Chadema, hakuna machinga kulipishwa chochote. Kwa hivyo hata wanafunzi vile vile wa vyuo vikuu vyote hao ni wapiga kura wetu, kwa sababu wanafunzi wa vyuo vikuu vyote hawana imani tena na chama tawala. Nafikiri sote mashahidi. Wafanya biashara wote wa nchi hii hawana imani na CCM iliyoko madarakani. Hao wote ni wapiga kura wetu, Mheshimiwa Bashiru. Ukitia maanani hata zile wafanya biashara bureau de change zilizofungwa sasa, wafanya kazi wa serikalini, waajiriwa serikalini wote ni wapiga kura wa Chadema, wanategemea waje wapige kura Chadema hawa, kwa sababu mwaka wa 4 huu hawajaongezewa mshahara, hawajaongezewa vyeo, hawajafanyiwa chochote, hawana imani na CCM. Mheshimiwa Bashiru, unajua wewe ni msomi mkubwa, unafahamu kila kitu, unajua kwamba hizo ni sababu za msingi kabisa kwamba ukitoa hawa taasisi zote nilizotaja, watoto nikiwataja hao, ni maana kabisa CCM hawana wanachama. CCM hawana chama, hawana wanachama kabisa. Na mfano hai kwamba CCM hawana wanachama, Watanzania wote tumeshuhudia katika serikali za mitaa, wakati walivyoenguliwa viongozi wetu, wote wa upinzani, hakuna mtu alikwenda kupiga kura. Na wakati walikisiwa, walikadiriwa zaidi ya watu milioni 20 mpaka 30 wangeenda kupiga kura, lakini baada ya kuenguliwa viongozi wa upinzani hakuna hata watu 10,000 wafiki Tanzania nzima walikwenda kupiga kura. Sasa unatuambia wanachama wako, mbona hatukuona kwenda kupiga kura na badala yake mkateua tu viongozi nchi nzima? Hili ni moja katika kuonesha dharau kwa Watanzania. Chama cha CCM kinaendelea kuonesha dharau kwa Watanzania, kuonesha ubabe, lakini huo sio ubabe. Swala la mfano wa pili vile vile kwamba CCM haikubaliki hata katika uchaguzi wa marudio wa Zanzibar. Walipofanya uchaguzi wa marudio wa Zanzibar hawakufika hata watu 10,000 watu waliokwenda kupigisha kura. Sasa Bashiru, unasema wewe una wanachama, wanachama wao wako wapi? Mbona hatuwaoni siku kupiga kura? Wacha kuwadanganya watu, Mheshimiwa Bashiru. Wakati wa kuwadanganya Watanzania umekwisha. Wakati wa kuwatisha Watanzania umekwisha. Sasa hivi Watanzania weshaamka, Watanzania wanajiamini, Watanzania wanataka kujenga Tanzania yao. Kwa hivyo mpango wa kuwafanya propaganda, mpango wa kuwatisha Tanzania, mpango wa kuwadanganya Tanzania, sasa hivi Bashiru, wewe na wenzako wote mkijaribu kupotosha, wapinzani watatoka kwa kifua mbele, watajibu upotoshaji wenu wote. Na tunakuomba sana Mheshimiwa Bashiru, kila mara wewe unasema ili tupate na sisi pa kujibu pa kuanzia, kwa sababu tunajua huna chochote cha maana utachosema, sisi tusipate jibu la kujibu. Kwa hivyo hilo uliosema yote tushakujibu, na nafikiri umepata jawabu yake na Watanzania washapata jawabu yao. Kwa hivyo Bashiru, unachotegemea wewe unajua vizuri kwamba hamna wanachama wala mnaotegemea nyinyi. Tume huru hii ni makada, na mnaotegemea nyinyi ni vyombo vya dola. Bila vyombo vya dola Watanzania wote mashahidi, dunia nzima ni mashahidi. Ccm bila vyombo vya dola haiwezi kushinda uchaguzi wa namna yoyote ile. Wao wanategemea vyombo vya dola, hawategemei tume huru. Kwa hivyo ndio maana sisi Mheshimiwa Bashiru tunakwambia tunadai tume huru kwa sababu tunaamini sisi tuna wanachama wengi sana watatupigia huru, watatupigia kura. Sasa kama wewe unajiamini, unaogopa nini kuweka tume huru ya uchaguzi? Huwezi kuthubutu kuweka tume huru ya uchaguzi kwa sababu huna wanachama. Wanachama wote watapiga kura Chadema na vyama vingine vya upinzani. CCM haina wanachama. Kwa hivyo Mheshimiwa Bashiru, ukisema sasa hivi useme kwa akili sana, kwa sababu utajibiwa vibaya vibaya. Haya mambo yenu mliozoea kuwatisha watu na kuwadanganya watu yamepitwa na wakati. Sasa hivi tutajibu kisawa sawa. Tunataka tumkumbushe rais tena vile vile umuhimu wa kuwa na tume huru ya uchaguzi. Tumeizungumza sana hii, lakini mnajishia mmetia pamba mashikioni. Sisi kama wazee wa Chadema tunawaomba Watanzania wote wa vyama vyote, wa jinsia zote, watu wote kwamba lazima tushirikiane pamoja, kwa sababu tunaona maisha magumu ya Tanzania, hali ngumu ya maisha, uchumi umeshuka, Ajira hamna, vijana wanateseka, familia zote Tanzania nzima zinateseka kwa ajili ya chama kilichopo madarakani. Kimeshindwa kutoa ajira. Chama chochote duniani kikiingia madarakani, jambo la kwanza ni kuwapatia ajira wananchi wake. Leo CCM imeshindwa kutoa ajira, imebaki kutoa kauli kwamba wa vijana wajiajiri wenyewe. Hiyo hakuna. Dunia nzima serikali iliyopo madarakani ndio inatengeneza miundo mbinu ya kuwapatia vijana wake ajira. Nyinyi hamna akili za kuwafanya, ya kuweka miundo mbinu ya kuweka watu ajira, kuwapatia vijana ajira. Hayo mambo yatakuja kufanywa na Chadema. Chadema tutafanya hivyo, lakini kwanza tupate tume huru. Ndio maana tunadai tume huru, kwa sababu tunataka kuwaletea maslahi wananchi wa Tanzania, maisha yao yabadilike, vijana wapate ajira na maisha yawe mepesi.
Imetimia sihaba miaka 3 kamili, imetimia sihaba miaka 3 kamili, tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili, tuwapongeze pamoja, wana wa Icon TV jamaa, daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.